Yohana alionyeshwa mnyama wa mwisho wa unabii, mwenye pembe mbili kama kondoo, anenaye kama vile joka, naye aifanya dunia yote na watu wengi wamsujudie yule mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake lilipona. Ni mnyama wa ajabu ishara za kutisha, anafanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi ya wanadamu wengi kwa kutumia ishara.
afanyaye wakoseshe
Masikini, matajiri, kwa wasomi wengi wamechukuliwa naye. Kupulizia pumzi inene ya kushangaza na kuwafanya wasiosujudia sanamu ile wauawe.
ni sanamu
Wakubwa kwa wadogo, na masikini wengi watiwe chapa katika paji zao na katika mikono yao.
matajiri
Mnyama wa mwisho aliyeonyeshwa Yohana ni Marekani, mfano wa kondoo ni kuonyesha uchanga wa taifa hili. Taifa la Marekani lilitofautisha mambo mawili kati ya dini na serikali, ndiyo maana ya zile pembe mbili. Ni taifa la ajabu mambo mengi ya kutisha.
lifanyalo
Miujiza ya kishetani ilianzia nchini Marekani. Utokao mbinguni Roho Mtakatifu.
eti ndilo
Roho gani awafanyaye wanene lugha zisizoeleweka? Mitume wake Yesu lugha za wanadamu, Wayahudi, Waarabu na Wazungu na kabila zote waliwaelewa.
walinena
Mbona twawasikia lugha zetu za asili?
wakinena
Kama kweli wanena kwa lugha, uhakikishe watu waelewe. Ni nguvu ya Marekani muungano wa makanisa na kuwalazimisha watu waabudu siku ya kwanza ya juma katika paji zao watakaoipokea ibada ya siku ya kwanza ya juma kwa hiari yao wenyewe.
ifanyayo wale watu
Kwa mkono wa kuume watakaoipokea ibada ya siku ya Jumapili kwa lazima, kwa kulazimishwa.
wale watu
Jaribio